Mbele, msogee huko mbele, mleteni huko mbele. Leo nataka tufurahishe matatizo sugu ya watu kwa jina la Yesu Kristo. Msogee hapa mbele chap chap. Na enda chap chap, naenda chap chap. Naomba tafadhali. Na muda mchache karibu nitamaliza hapa. Karibu nitamaliza. Karibu nitamaliza. Hebu mweke kwanza chini. Kwa hiyo naamuru naongeza spidi mliokaa kwenye mikono yenu mizimu ya kwao kule. Kama ndio. Naongeza spidi tena. Unaona eh? Wanapoanza kuondoka, wataondoka kama umeme hapo. Wataondoka kama umeme hao walikuwa wanatesa mtoto wako. Unaona sasa? Haya, kimbia haraka. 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 Funika nguo yake vizuri. Ninakuamuru leo flash matatizo yote ndio. Ehe. Mzimu wa babu yake na mama yake walikuwa wameshare. Unaona sasa huko kwenye mikono. Naongeza spidi, naongeza spidi, kimbia. Naongeza spidi, naongeza spidi, mimi nasema Bwana ndio. Ndio. Mlituma nini? Mlituma nini sasa? Mlituma nini? Unaona, ndio maana neno la Mungu linasema kwamba kwenye kitabu cha Isaya hakuna silaha itakayoinuka juu yako ikafanikisha, lakini tukiomba haitafanikisha. Ukiacha maombi, maana yako umeruhusu adui aje avamie maisha yako. Aya, nakuamuru mzimu kimbia. Unaona, kwa mfano huyu alikuwa amefungwa vifungo kwamba wao wanaiabudu ile mizimu, lakini akaacha kuiabudu. Angalia sasa anavyoinyonga mizimu yote na atakuwa salama. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Pigia Bwana Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Piga makofi mengine hata mtoto. Ninaongelea jinsi ya kulinda mipaka yako. Huwezi ukafanikiwa kama mipaka yako haina ulinzi. Sio, mnanielewa? Usipoilinda mipaka, Biblia inasema hivi, mipaka inalindwa kwa maombi. Daudi alipokuwa mfalme alilinda mipaka yake kwa maombi, sio kwa majeshi tu, no, alilinda kwa maombi. Ndio maana Daudi unaona ameomboleza, ameomba toba, alikuwa anaomba Mungu aweke ulinzi kwenye maisha yake.